Mawili.
Ndio. Lipi na lipi?
Jambo la kwanza ni kuhusu maafa. Swala la maafa, kupitia kamati ya ulinzi na usalama na kamati ya maafa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alifika katika maeneo yale, na kama mtakumbuka vizuri, ilitoka taarifa ya ITV, mkuu wa wilaya akieleza vizuri kabisa kwamba katika nyumba 70 ambazo zilikuwa zimepata maafa katika maeneo yale, zaidi ya nyumba au wananchi ambao walikuwa wanahusika kwenye kaya hizo au familia 70, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi walishatoa viwanja 45 kwenye taarifa yake, na akasema kwamba wale waliokuwa wamebaki wale 25 kwa maana ya familia, nao walikuwa kwenye mchakato mzima wa kuendelea kuwapatia viwanja katika maeneo ambayo ya mwinuko ili wasiendelee kupata maafa.
Ndio.
Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kupitia kamati yake alitoa maelekezo kwamba ni vyema wananchi wakaendelea kuchukua tahadhari ili kuondoa tatizo ambayo inawapata kila wakati katika maeneo hayo. Kwa hiyo si kweli kwamba vyombo huwa wafiki kwenye maeneo hayo, walienda na wananchi waliwaona, na maeneo yale mkuu wa wilaya mwenyewe alifika, na kwa hiyo wananchi walifikiwa na matatizo yao yanaendelea kutatuliwa kadri yanavyojitokeza.
Jambo ambalo linahitaji mchakato wa muda mfupi lifanyiwe kwa muda mfupi. Jambo ambalo linahitaji kumalizika limalizike. Sasa tunakuomba utuambie mchakato huu wa viwanja 45 na mchakato huu wa viwanja 25 utachukua muda gani? Wananchi hao wanahitaji kujua utakamilika lini, na kama hauna muda utuambie lini utatuambia muda ya ukamilikaji wa mchakato huo.
Kwa maana ya ofisi yake, mara atakapofika ofisini, kwa maana ya kesho, kwa kushirikiana na katibu tawala nitamfikishia taarifa hizi, na kwa sababu anapaelewa vizuri na alifika, naamini atalifanyia kazi kwa haraka sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anarudi lini?
Kwa taarifa iliyopo, ndani ya wiki hii lazima atakuwepo ofisini.
Ndani ya wiki hii.
Ndio.
Yote na changamoto zote ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, alafu tunasubiri viongozi wa kitaifa ndio waje watatue matatizo haya. Na kuagiza na hili lichukue, mje mlishughulikie na litatuke kwa wakati. Wakati mwingine tutakapokuja kufanya mkutano, tutafanya reference hii kwamba tatizo hili limeisha au halijaisha. Na siku tukija tutawauliza wananchi kama tunawauliza sasa hivi, mna changamoto gani? Mkisema hii hii, sasa itafikia hatua ya kuanza kushauri kwamba huyu bwana hawezi kututatulia changamoto zetu, hebu mpelekeni sehemu nyingine na sisi mtuletee hapa watu ambao wanaweza kutatua changamoto zetu. Kweli si kweli? Lakini mimi naamini hatuwezi kufikia huko, naamini kabisa. Na huu ni wito wangu kwenu, tafadhalini hakikisheni mnatengeneza mazingira mazuri ya kusikiliza wananchi na kutatua changamoto zao kwa wakati. Hili ndio jambo sahihi. Msijifungie humo maofisini, piteni katika maeneo mbalimbali, wasikilizeni wananchi na waelekezeni hao mnaowaongoza wanaowawakilisha nyinyi mliopo ofisini. Watendaji wa kata, watendaji wa vijiji wahakikishe wanatatua kero ambazo ziko ndani ya uwezo wao, na zile ambazo ziko nje ya uwezo wao wawaletee ili nyinyi muweze kuzitatua, na zile ambazo ziko nje ya uwezo wenu, juu ya uwezo wenu, zipelekeni sehemu ambazo zinastahili ili ziweze kutatuliwa. CCM oye!